Mungu akiamua kukubariki, anakubariki kwa ukubwa na kukupa kilicho chako kitakachokutambulisha siku zote. Pia wito wake ni wa sauti ya upole iliyojaa na faraja na nguvu ya kufanya makubwa duniani. Katika historia na hesabu ya watu wanaozidi kufanya mambo makubwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu kupitia kipaji chao, mwanamama aliyejaliwa sauti ya kipekee Bahati Bukuku ni mwimbaji mkubwa sana nchini Tanzania na nje ya Tanzania. Ndani ya tasnia ya mziki wa Injili alianza muda mrefu sana. Nyimbo aliyobahatika na iliyomtambulisha sana ni Waraka wa Amani. Ilimfanya ajulikane kwa ukubwa sana. Lakini hakuishia hapo, bado alizidi kufanya huduma kwa ukubwa wa kitaifa na kimataifa, na bado anazidi kumshukuru Mungu kwa neema ya kipawa alichopewa. Mwanamama Bahati Bukuku tunamtazama kama mfano bora katika jamii, na wako wengi wanaovutiwa na huduma yake na aina ya sauti ya kipekee aliyojaliwa na Mungu. Katika nyimbo au albamu yake iliyomfanya azidi kupanda vyeo ni ya Dunia Haina Huruma. Aina ya mziki wake ni wa kueleza historia au hadithi fulani iliyojaa mafundisho ndani yake na kuinua viwango vya imani. Mwanamama Bahati Bukuku hakuishia hapo tu katika wito wake wa mwanzo, lakini bado alisikia sauti ya Mungu kwa ajili ya kuweza kuchunga kondoo zake na kuwapa malisho ya neno la Mungu. Bahati Bukuku kwa sasa ni mchungaji, anaendesha kanisa lake kwa neema ya Mungu na bado anazidi kutangaza Injili kwa namna hiyo pia ya kuhubiri neno la Mungu, huku bado akiwa ni mwimbaji. Tunatambua mchango wa mwanamama Bahati Bukuku katika ufalme wa Mungu.
THE SPIRIT Show.